Man, karibu kwenye Let's Gospel and What's Trending right now ni kuhusiana na ile picha ambayo inamuonyesha mtumishi wa Mungu Pastor Tony Osborne ambaye ana jambo lake hapa mjini Mbeya na linafanyika siku ya leo usiku hapa kwenye viwanja vya Otu Kabwe, ambapo mara nyingi watu wamekuwa waki mention kama ni sehemu ambayo mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege amekuwa akihusika sana kwenye viwanja hivi hapa, lakini this is for the very first time, man, Pastor Tony Osborne is in a building now. So kama uko mjini Mbeya, fanya kama unasogea mida fulani hivi saa 1 mpaka saa 12 alfajiri yuko hapo, na main theme ni kuhusiana na maombi, kwa sababu theme kubwa ni kuhusiana na, amezungumzia swala la miujiza ambayo itafanyika per night. So this is what is going on hapa Mbeya, lakini story ni kuhusiana na picha kali Picture of the year. Tumekuwa tukiona mitume, manabii, wachungaji kutoka outside, mara nyingi pia kutoka western country, I mean kutoka, kwa maana ya kutoka Ulaya na vitu kama hivyo. Wamekuwa wakiwa na ushirikiano, mwingine akiwa na jambo lake, mwingine pia anahusika kwa namna moja ama nyingine, lakini hii kwa Tanzania imekuwa ni ngumu sana. So Pastor Tony Osborne pamoja na Bulldozer mwenyewe Mwamposa wamekutana kwenye viwanja vya Otto hapa mjini Mbeya. And nikusanue tu kwamba jana ilikuwa ndio birthday ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa, I mean Bulldozer. Alikuwa na birthday yake, so alikuja kusherehekea hapa kwao mjini Mbeya. Na hapo hapo jana Pastor Tony Osborne tayari alikuwa ameshaingia mjini Mbeya, na nikusanua tu aliingia Jumatano usiku. So jana alikuwepo pia akiendelea na maandalizi kama kawaida, kwa sababu ni mkutano, kama lazima uombewe na vitu kama hivyo. So amekutana hapo, na kiukweli imekuwa ni picha fulani hivi ambayo kila mtu amependa na ameonyesha kuguswa na hili, kwa sababu haikuwa kawaida. Ukizungumzia hawa watumishi, umezungumzia top of trending ya watumishi ambao sasa hivi East Africa ndio hawa ambao wanatizamwa sana na kazi zao zinakuwa streamed, kwa maana ya matukio ya ibada zao na namna ambavyo wameendelea kugusa maisha ya watu. So kupitia hii picha ambayo imeachiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Pastor Tony Osborne, Pastor Tony ameonyesha moyo wake wa shukrani kwa Mtume Bulldozer. Nitasoma caption kama ifuatavyo. Pastor Tony amesema, asante sana mtu wa Mungu kwa kuja kunitembelea na kunitia moyo hapa uwanjani. Thank you for showing me the meaning of brotherhood in ministry. And thank you for your advice, wisdom and prayers. Tunamwamini Mungu sana kwa ajili ya watu wake hii leo hapa mjini Mbeya. Thank you for your love, brother. Na watu wa Mungu akasisitiza tu kwamba leo msikose kwenye viwanja hivi vya Otto hapa mjini Mbeya. So comment zimekuwa kibao na watu wameguswa. Kuna mtu anaitwa Professor Kand amesema, ikiwa watumishi wa Mungu wanapendana na kusapotiana, kwa nini sisi waumini tunaanza kuwaponda na kuweka matabaka? Guys, hakuna ukatoliki mbinguni wala sijui unini unabii and all stuff. Man, hivi vitu kidogo havitakii kwa sababu this is how it's supposed to be in brotherhood ndani ya Kristo. Man, wengine pia wakaonyesha kupenda wanachokiona. Mfano kuna Flora Martin Sumari amesema anapenda anachokiona, Mungu anapenda zaidi anachokiona pia. Na asante Yesu kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao kiukweli wamekutana, na kwa wakati huu isingekuwa kawaida, lakini Mungu amekuwa mwema. Lakini pia kuna watu ambao pia si unajua kwenye jambo zuri pia kuna watu wanaongea mambo yao, eh? Yeah man. Kuna mtu hapa amesema kuisha kabisa, hakuna ushirikiano wa namna hii. Mafuta na injili hayakai pamoja. Unajua, eh? Kuna watu wameonyesha hilo pia, lakini pia kuna watu wengine wamesema hata ungekuwa wewe mtu anapigiwa simu na rais utaacha kwenda kumtembelea. Okay. Man. So this is what was trending na kipo kina trend right now kwenye mitandao ya kijamii. Na man, na hii ndo story for today. We got some good news in here. Make some noise for Jesus Christ one more time. Call me I am on my Instagram page pamoja na Facebook ni Isaac Meryz, lakini pia huko mjini YouTube we are Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel. Goodbye man, let me see you for the next time.